Hizi hapa mbele ni barrel assemble ama tunaweza kusema mitutu. Silaha hii inazunguka nyuzi 360 ama mili 6,000, inaweza kuona pande 8 za dunia.
Tusichoke. Tufanye mazoezi kuanzia mazoezi ya wanaita individual training, mazoezi ya kikosi mpaka pale ambako tutafanya mazoezi ya brigade. Tuhakikishe tunafanya mazoezi wakati wote. Askari mzuri ni yule ambaye anafanya mazoezi. Siku zote huwa wanasema mara nyingi sana askari akifanya mazoezi akaelewa nini ambacho anatakiwa kukifanya, anajiamini. Kweli sio kweli? Anajiamini kwa sababu amefanya mazoezi na anajua. Na akishajiamini atakuwa na uweledi. Akishakuwa na uweledi anakuwa na hamasa. Ukimuingiza kwenye vita atafanya vizuri kwa sababu amefanya mazoezi, anajua nini ambacho anatakiwa kukifanya. Kwa hiyo ninawaomba sana sana tuzingatie kufanya mazoezi bila kulazimishwa. Tufanye mazoezi kwa hiari. Tunaelewana? Tunaelewana? Ningependa brigade ya 202 iwe mfano bora katika mazoezi na utendaji kazi kivita, kimafunzo. Endapo tutapewa jukumu lolote lile, ninapenda tufanye kwa kiwango cha hali ya juu. Tunaelewana? Tunaelewana? Ili tuweze kufanya maendeleo, ili tuweze kuhakikisha tunailinda nchi yetu, sisi lazima tuwe waaminifu. Si mnanielewa? Wanajeshi tunatakiwa tuwe waaminifu kwa nchi yetu. Haipendezi kumkuta mwanajeshi anajiingiza kwenye mambo ambayo yanaweza kusababisha usalama wa nchi yetu ukawa hauko stable. Tuhakikishe tuwe waaminifu. Ukipewa jukumu, tumeaminika. Unapewa jukumu alafu unapoenda kulifanya lile jukumu unakuwa sio mwaminifu. Nilikuwa ninawaomba sana, ikatokea umepewa nafasi ya kuwakilisha jeshi uraiani au sehemu yote, hakikisha unakuwa mwaminifu kwa kiwango cha juu. Mnanielewa? Mnanielewa? Hivi vitu vidogo vidogo ambacho unaweza kupewa ukavunja uaminifu wako kitakupotezea hata ajira.